Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya CCM Temeke Media. Mpenzi mtazamaji wangu popote pale ulipo unaponisikiliza na kunitazama kwa wakati huu, nikukaribishe kwa mara nyingine tena hapa ndani ya chaneli hii kukuletea matukio yaliyopata kutokea na ziara hii kubwa sana wa wilaya, katibu wa wilaya ndugu Daniel George Sayi, ambapo katibu huyu amefanya ziara katika mashina mbalimbali, kata mbalimbali, akiwa anatembeza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mabalozi, kwa viongozi, kwa wanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Nenda ukamsikilize nini alikiwa anawaambia.
Kuweza kujumuika kwenye kikao hiki cha shina lenu namba 11 hapa Mwanamtoti. Nitumie nafasi hii kwanza kujitambulisha kwenu kwa majina. Naitwa ndugu Daniel George Sayi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Niwaletee salamu za mwenyekiti wetu wa chama Mama Zena Yusuf Mgaya, anawasalimia sana, pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa wanawasalimu sana. Aidha, baada ya kujitambulisha ndugu zangu, niseme kwamba nimefurahi kufika hapa shina namba 11, lakini kwa bahati mbaya mwenyekiti wetu wa shina alipata tatizo, tumpe pole, lakini tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya na uponyaji zaidi. CCM oye! Hiki ni kikao cha wanachama kwenye shina, na nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza ninyi mliofika. Nilikuwa nauliza uliza hapa idadi ya 57, lakini wamefika mpaka sasa nimepewa taarifa 34. Sio jambo dogo. Hongereni sana na mjipigie makofi. Wengine wamefika kwa hawajajielezesha. Nilikuwa naona wakina mama sasa wakina baba wako wapi hapa? Kumbe wamekaa kidogo kule. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuwasalimia sisi uongozi wa wilaya, lakini tunaye diwani anayelea kata hii kupitia UWT, lakini tunaye mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbagala, tumekuja kuwasalimu. Lakini pamoja na salamu hizi ndugu zangu wanachama, ni katika kukumbushana mambo kadha wa kadha yanayohusu chama chetu, yanayohusu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulio hapa sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wako miongoni mwetu wamepewa dhamana za uongozi kwenye nafasi mbalimbali, ikiwemo na balozi, tunaye katibu wa shina, lakini nadhani hapa yuko kamati ya shina. Ipo haipo? Wajumbe wa kamati ya shina wako wapi? Hebu onyeshe mkono nione. Kamati ile ya shina wako wapi? Mbona wako mbalimbali sana?
Yule anaandika pale.
Yuko yule mmoja. Mwingine wako wangapi jumla?
Wako watano.
Jumla mko watano. Hapa mko wangapi wajumbe wa kamati? Mwingine yule kweli watatu, wawili wako wapi? Na balozi mwenyewe, basi mmoja ndo amemiss. Sawa. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimu, lakini pamoja na kusalimiana ndugu zangu, nimeona mimi kama kiongozi wa chama, mtendaji wa chama kwenye wilaya, nitumie nafasi hii kukumbushana nanyi wajibu wetu kama wanachama. Wakati mwingine wako wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wanao wajibu kama viongozi. Na wakati mwingine viongozi wasipotimiza wajibu, mfano katibu wa tawi asipotimiza wajibu wake vizuri kwenye tawi, tutasema huyu katibu ana matatizo. Tutamnyoshea kidole katibu kwamba kuna sehemu anatupeleka ndiko siko. Uongo kweli? Kwa hiyo kama kiongozi anao wajibu wake kama kiongozi, na kwa wajibu huo sisi tunao sababu ya kumhoji pale tunapoona hajatutendea sawa sawa kwenye wajibu wake kama nani? Kama nani? Kama kiongozi, sio jamani? Sasa wanachama wengi tunapenda kunyoshea mikono au vidole viongozi kwenye wajibu wao kama viongozi, lakini tunasahau kama na sisi wanachama tunao wajibu wetu wa wanachama.
Kwa hiyo leo nimesema nitumie nafasi hii kuwakumbusha ibara ya 15 ya katiba yetu ya CCM ambayo ndiyo inaeleza wajibu wa mwanachama. Yaani mimi pamoja na nyie, sisi sote ni wanachama, tunao wajibu wetu kama wanachama. Na nataka niwaambie kwamba ukishakuwa mwanachama wa CCM wewe ni tabaka teule tayari. Unayo tofauti kati yako na wanachama wa vyama vingine. Ukiwaweka kwenye mizania wanachama wa vyama vyote Tanzania, weka wale wengine wala zambarau wale, weka wale wengine wa manjano blue sijui, pima na chama chetu cha Mapinduzi, wanachama sahihi, wanachama bora wenye viwango ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimesema huu ujumbe nije niwaambie wanachama, jipigieni makofi mengi kwa kuwa mmechagua kitu sahihi. Mbona mnapiga kwa wasiwasi? Hamjiamini kama ni wana CCM? Mnajiamini hamjiamini? Naona mna wasiwasi. Yaani hapa mtu ambaye anaongea kwa kujiamini ni mimi tu. Inawezekana vipi? Eti katibu washindi. Tutembee kifua mbele kwamba sisi ukipima na vyama vingine duniani, wanachama bora, wanachama wenye viwango vya juu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Ibara ya 15 ya katiba yetu imewapa wanachama hawa wajibu. Nataka niwakumbushe mambo machache na nitasoma kama ilivyoandikwa katika ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza. Inasema hivi: kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Moja, kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye nguvu, uwezo, na kwamba nguvu hizo zinatokana na umoja wa wanachama, fikra sahihi za CCM na kukubalika kwake kwa umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo hayo ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama. CCM oye! Wanachama wenzangu oye! Oye! Si tumeielewa hiyo? Kujua chama chetu ndicho chenye nguvu duniani. Ukiangalia vyama vyote duniani, chama ambacho ukiamshwa usiku hata wa manane, chama chenye nguvu ni nini? Utasema duniani hakuna chama chenye nguvu zaidi ya chama cha. Huo ndio wajibu wetu wa kwanza wanachama kufahamu hilo. Kwa tukishafahamu hilo sasa, majukumu mengine yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kulipia ada zetu za wanachama. Huo ni wajibu wetu. Hapa tukisema tunyoshe waliolipa ada na wasiolipa, hapa tunakimbiana. Uongo kweli? Ada ya chama, ada ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mwezi ni shilingi 100. Kwa mwaka ni shilingi 1200. Wajibu wetu kama wanachama ni kuhakikisha tumelipa ada yetu ili tutembee kifua mbele kwamba sisi ni wanachama sawa sawa. Na tumeshasema ukitulinganisha na wengine wale, sisi ni bora, eh? Kwa hiyo bora ni pamoja na kwenye kutimiza matakwa ya wanachama kulipa ada zetu. Lakini tunaambiwa katika ibara hiyo hiyo kushirikiana, kushikamana, lakini kuwa wakweli na waaminifu, lakini kukubali kujikosoa na kukosolewa ni wajibu wetu kama wanachama. Inapofika wakati wa uchaguzi, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anao wajibu wake kuhakikisha chama chake kinashinda. Wanachama wenzangu, wangapi wanafahamu kwamba mwaka unaokuja kuna uchaguzi? Mikono juu. Kuna mtu ana mashaka kwamba mwakani hatuna uchaguzi? Sote tuna taarifa kwamba mwaka unaofuata 20 na 24 upo uchaguzi wa nini?
Wa mtaa.
Wa serikali za mitaa. Sasa kama sisi ni wanachama bora wa Chama cha Mapinduzi, tumeshawatambua wajibu wetu kwa mujibu wa katiba hii. Wajibu wetu wakati wa uchaguzi ni kuhakikisha mtaa huu unabaki CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hiyo chama tawala.
Kwa hiyo wakati wa uchaguzi wanachama tutakuwa na wajibu huo kuhakikisha tunatimiza matakwa ya ibara ya 5 kwenye katiba yetu, kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tumesema maneno haya tuanze kuyasema leo, yasiwe mageni kwetu, kwa sababu kama binadamu tunayo hulka pia ya kusahau. CCM oye! Wanachama oye! Kwa hiyo mambo muhimu pamoja na kuambatana na ibara ya 5 Mwanachama anatakiwa kuyatekeleza ni yapi? Nataka niwaambie machache. Ni pamoja na kuwa na taarifa za kuwepo kwa uchaguzi.